Samia oye! Nani kama mama? Asanteni sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mitano tena kwa nani? Asanteni. Bi Catherine Kafem, mkurugenzi mtendaji wa shirika la wanawake Mwanamke Salama Save Women Organization, viongozi wa wafanyakazi wa shirika la Mwanamke Salama kutoka kanda, mikoa na wilaya mbalimbali, viongozi watendaji kutoka sekta za umma na binafsi, walezi wa shirika la Mwanamke Salama, viongozi wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia uhai, uzima na kutuwezesha kufika siku hii ya leo ya kihistoria ambapo kwa pamoja tunashuhudia uzinduzi wa kihistoria wa shirika la Mwanamke Salama Save Women Organization ambalo limekuja kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuchangia maendeleo na kutoa nuru mpya kwa utekelezaji wa afua zinazohusu masuala ya wanawake nchini. Hongereni sana. Pia niushukuru uongozi wa shirika kwa kunipa heshima kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Aidha, nafarajika kuwa sehemu ya mkusanyiko huu. Nimshukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mwenyekiti alipotaka kuanzisha hili shirika, alipokuwa anatafuta certificate, akanifuata akaniomba, tukafanya juhudi tukafanikiwa, lakini hapo hapo akaniomba nikifungua niwe mgeni rasmi, na leo nashukuru nimefika hapa. Shughuli yetu hii ilikuwa iwe jana, lakini jana nilikuwa na dharura, nilikuwa Kilimanjaro na nikamuomba basi tusogeze mbele siku ya leo Jumapili, na yeye kwa upendo akanikubalia, na mimi ndio maana leo nimefika hapa. Lakini nikuombeni sana samahani kwa sababu ya kuchelewa. Ilikuwa ni tatizo ambalo siwezi kuliepuka, ni tatizo la ndege. Ilikuwa nifike saa 5, lakini ndege imedelay, ikabidi tufike hapa saa 8, hata tukafika hapa misafara. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika na kushirikiana na nyinyi na kukutana na wanawake wenzangu wenye upendo, wenye nia njema na serikali, na wapongeza sana. Ndugu wageni waalikwa, kwa pamoja tuungane na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu ambaye ana matarajio mengi hasa kwa kina mama, kwani amekuwa kielelezo kwa uwezo wa wanawake katika kusimamia na kutekeleza maono ya majukumu yake. Aidha, Mheshimiwa Rais amebainisha maono yake ya kutoa dira ya utekelezaji wa afua mbalimbali kwa maslahi mapana ya kumuinua na kumkomboa mwanamke wa Kitanzania. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais ameonyesha kuwa na vitendo vya kuwa wanawake wanaweza kushika nafasi za uongozi kwa kuwa chachu ya maendeleo katika jamii. Hakika Mheshimiwa Rais ni mwanamke shupavu na atatimiza ndoto yake ya matumaini ya mamilioni ya wanawake wa taifa letu. Jamani, Mheshimiwa Rais ni mama, ni mama mwenye upendo na ni mama ambaye ana maono makubwa sana hasa katika wanawake. Mama huyu hajaibuka tu kuwa rais, ametokea chini kama tulivyotokea sisi hapa, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu leo amempa cheo cha urais na ndo rais wetu. Lakini mama huyu alipoingia madarakani, tulikuwa tuna Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Lakini kwa upendo mkubwa aliokuwa nao, na yeye anajua changamoto za Watanzania, akasema Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum iwe wizara peke yake kwa ajili ya kutatua changamoto za Watanzania. Na leo tupo hapa, mimi kama naibu waziri, lakini na bosi wangu Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tunapigania sana wanawake kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawahusu ili wanawake wawe wa kisasa, na hilo ndio lengo la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, leo nimekusanyika hapa kwa lengo la kuandika historia pamoja, ambapo kwa pamoja tutazindua shirika la wanawake la Mwanamke Salama ambalo limeanzishwa kwa lengo la kumkomboa mwanamke kiuchumi, kijamii, kimazingira. Ninatambua kuwa shirika hili limejikita katika maeneo makuu matatu ambayo ni kumwezesha mwanamke kiuchumi ili kuondokana na mazingira ya utegemezi. Pili, kutekeleza afua za ulinzi na usalama wa wanawake kwa lengo la kupambana na ukatili wa kijinsia. Na tatu, kutoa elimu ya matumizi ya nishati wakati wa kaya na maeneo mbalimbali katika jamii hususan kwa wanawake. Nilipongeze sana shirika kwa kuona haya na kuiona Wizara ya Maendeleo ya Jamii, malengo yake, kanuni zake na juhudi zake za kufanya kazi na wananchi, na ndio maana wakaweka malengo haya matatu muhimu, hasa kumwezesha mwanamke kiuchumi. Wanawake sasa hivi tunatakiwa tujitegemee. Tukiamua kila siku tunategemea kina baba, ndio pale tunapopata manyanyaso, hasa manyanyaso ya kijinsia, kwa sababu mwanamke ndio mlezi wa nyumba. Mwanamke ndo anajua kila kitu, akiamka asubuhi hadi kuna kucha. Kama kuna watoto anataka kujua watoto wamekula nini, watoto wameenda shule, watoto sasa hivi wanahitaji mahitaji mbalimbali, basi mtoto atamfuata mama, kwa sababu mama wakati wote yuko nyumbani na ndo anajua mama ni mlezi, na ambaye ukimweleza hili atakuwa na uchungu na atakuwa na hamu ya mwanawe ili alete mafanikio. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais katika wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ametoa fedha karibu bilioni 10.5 kwa ajili ya wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo, na fedha hizi zinatolewa kwa mtu mmoja mmoja. Na mikopo hii Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuipeleke, tushirikiane na sekta za benki, na tayari Mheshimiwa Waziri ameshazungumza na benki ya NMB ambayo leo naona hapa wapo ambao ni wadau wetu ambao wanafanikisha shughuli hii, na shughuli imefika ndipo. Kwa hivyo hivi juzi Arusha tulizindua vitambulisho vya mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Vitambulisho hivi vinatoka kupitia kurugenzi zetu ambazo halmashauri, kuna maafisa wetu pale wa maendeleo ya jamii, unakwenda unajiandikisha na baadaye unapata kitambulisho cha electronic. Kitambulisho hichi kitakusaidia kupata mikopo na kitakusaidia sehemu mbalimbali kufanya mambo yako ili kwa uhakika. Kitambulisho hichi kinakuwezesha kufanya mambo yako kwa usalama na amani. Kwa hivyo niwaombe kina mama wenzangu, ndugu zangu, dada zangu kwenda kujiandikisha ili kupata kitambulisho hichi kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo. Na NMB ukienda tu baada ya kusajiliwa kupeleka maelekezo yako katika halmashauri, ukionyesha kile kitambulisho, basi taarifa zako zimefika kule na utapewa mkopo bila ya matatizo yoyote. Tumshangilieni Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kumwezesha mwanamke.
Kwa hivyo tutumie fursa hizi, tusizipoteze. Fursa zikija mara ya mwanzo zinakuwa zina nguvu, na baadaye watu wakishazoeleka kwamba faida inaonekana, unakuja kuta matokeo mengine. Kwa hivyo tuwahini kina mama, wakati ndio huo. Na mfuko huu na tutazindua, tunategemea hapo baadaye mikopo, tutapozindua kutoa mikopo hiyo, basi tunategemea kumwalika Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ili atuzindulie, aone yale malengo yake na maono ambayo ametegemea kwa Watanzania wake. Lakini kuna usalama wa mwanamke na watoto. Tunajua kwamba sasa hivi kuna ukatili wa kijinsia na umezunguka karibu mikoa yote. Kila siku utasikia habari, leo mtu kabakwa, leo mtu kauliwa, leo yani vitendo mbalimbali ambavyo vinatokea katika jamii. Hii inatusikitisha sana, kwa sababu rais wetu kila siku akipanda majukwani anapinga ukatili wa kijinsia, lakini anataka kuona Watanzania wawe na utamaduni wa Kitanzania. Mmomonyoko wa maadili umezidi katika nchi yetu, na haya yote inatokana na wigo wa kimitandao. Wigo wa kimitandao unatupoteza sana, hasa kwa watoto wetu. Nikuombeni kina mama, tuwe na muda na watoto wetu japo kidogo. Tunajua tuna pirika nyingi sana za kufanya, lakini tuwe na muda tukae na watoto wetu, tuwafundishe yale maadili ya Kitanzania na mila na desturi za Kitanzania, ili watoto wetu waondokane na mitandao ambayo ya kijamii inayowapotosha. Hatuwezi kuzuia tena mitandao ambayo inaendelea. Mwanzo tuliona kama fashion tu, na tuliona kwetu ndo yani tuseme kidigitali, yani kileo, yani tumepata kuwa watu wa kileo leo, lakini sasa yanatuathiri. Kwa hivyo sisi wazee walezi tuhakikishe tunawafuatilia watoto wetu katika simu zao, katika pilika zao, kuwaweka kitako, kuwaeleza kwamba jamani, sasa hivi dunia imebadilika, mazingira yamebadilika. Zamani utakuta mtoto wa mwenzio ndo wako, jirani, yani mnashirikiana kila kitu, lakini sasa hivi kila mtoto wa mtu anang'ang'ania mtoto wake. Ukimgomba pengine mtoto wa mwenzio, mama mtu anakujia kifua juu, kwa nini mwanangu umekataza kitu hichi? Tuondokane na tamaduni zile ambazo tunaendelea nazo hizi. Tuende na tufuate tamaduni ambazo tuliondokana nazo, ambazo sisi tumelelewa na leo tukawa tuna umoja, na ndio maana umoja ule umefanya leo tumekutana hapa, kwa sababu wanawake tukiamua letu tunaweza bila kuwezeshwa. Kwa hivyo tushirikiane pamoja. Nashukuru sana tena sana, namshukuru mwenyekiti kwa kuanzisha grupu hili. Toka linaanzishwa naliona maendeleo yako mnavyohamishana, kwa vile na mimi nimo kwenye grupu naona. Niwashukuru sana, niwapongezeni sana, muendelee na juhudi hizo hizo za kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nchi hii iwe na usalama na amani na utulivu. Tunauona utulivu wa nchi yetu, ndio maana tuko hapa, tumekusanyika, hatuna wasiwasi wowote wala hatuna hofu. Naamini leo mko toka asubuhi mnajiandaa kuja huku kuhakikisha kwamba mnakutana pamoja, mnafurahi, mnacheka, na haya ndio mambo ya wanawake. Wanawake akiamua akipata nafasi kukutana, kufurahi, kucheza. Tukiondoka hapa kila mtu anajua anaenda na jukumu langu, lakini tukiwa pamoja stress zote zinakimbia. Wanawake oye! Lakini vile vile kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi katika maeneo mbalimbali. Hii ni sera ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu anajua changamoto za nishati mbaya na ameleta kampeni hii ya nishati safi hadi kufikia 2030. Mheshimiwa Rais anataka wanawake wote tuwe tunatumia nishati safi, na amewezesha kutoa majiko mbalimbali sehemu nyingi.
kupitia viongozi wenu, wabunge wenu ambao wanatoa magesi, lakini vile vile wizara hii ya nishati inapopata nafasi na shughuli kama hizi inakuwa inatoa magesi kwa ajili ya kukimbiza nishati iliyokuwa si salama. Kwa hivyo tujitahidini kutumia nishati ambayo itakuwa na matumizi safi, kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo tunayapata katika vifua, tunapata maradhi macho kutumia kuni, tunapata maradhi, lakini pia inatupa muda ambao unatupotezea muda kwenda kutafuta kuni. Hata ukirudi nyumbani uanze kuziwasha, uanze kupika. Lakini sasa hivi nishati hii ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais inatufanyisha kazi zetu ziwe tunafanya haraka. Kwa hivyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kuungana na nishati hii na sera yake ya nishati salama. Sisi tuliofika hapa tuwe mabalozi kwa wanawake wenzetu ambao hawajabahatika kuja hapa, lakini vile vile kuwashawishi wanawake waingie katika hii nishati salama, lakini pia kuwashawishi waingie kwenye grupu hili ambalo linaleta manufaa makubwa kwa wanawake wa Kitanzania. Nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa shirika la Mwanamke Salama pamoja na management ya shirika hilo kwa kuingia katika uwanja wa mapambano ikiwa na lengo la kumuinua mwanamke. Ndugu wageni waalikwa, wakati wa utekelezaji wa majukumu yake ni muhimu sana kushiriki ili kuzingatia sera, sheria, kanuni na miongozo pamoja na mikakati mbalimbali iliyowekwa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wizara ya kisekta iliyo na miongozo ya ushirikishaji na utoaji huduma kwa jamii. Aidha, miongozo hiyo ni pamoja na Sera ya Maendeleo ya Jamii ya mwaka 1996, Sera ya Taifa ya Jamii ya Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023, Sera ya Taifa ya Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004 na mwongozo wa uratibu na usajili wa wafanyabiashara ndogondogo ya mwaka 2024. Pamoja na taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto mtakuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 pamoja na miongozo mingine iliyopo. Hayo ndo mambo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo tunatekeleza, na nyinyi mkaamua kutuunga mkono kuhakikisha kwamba sera hizi ambazo tulizokuwa nazo katika wizara yetu basi tunakwenda nawe sambamba. Aidha, serikali yetu linapaswa kutekeleza majukumu yake ya msingi iliyopewa idhini ya kutekeleza, kwani kufanya hivyo kutafanya mfanyike na malengo yenu kwa ufanisi kwa wakati mliojipangia. Ndugu wageni waalikwa, kwa nilivyoeleza awali, natambua kuwa shirika la Wanawake Salama limekusudia kuunga mkono jitihada za serikali na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na kuhakikisha wanawake wanapata fursa kupata elimu, biashara, mitaji pamoja na masoko ya bidhaa wanazozalisha. Hii itakuwa ni hatua muhimu, kwani kila mwanamke ataweza kupata maarifa na kujua fursa zilizopo zitakazomfanya aweze kujikwamua kiuchumi na kujitegemea. Tunajua kwamba kama nilivyosema, wizara yetu tunatoa mikopo, lakini tukumbuke kwamba kuna mikopo ile ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri. Mheshimiwa Rais aliisitisha, na aliisitisha kwa sababu aliona kuna manyanyaso na hatua mbalimbali zilizokuwa hazistahiki na watu wengine kupata usumbufu katika mikopo ile. Sasa Mheshimiwa Rais amefungua milango, tayari mikopo ile ameruhusu, na kuna halmashauri tayari zimeshaanza kutoa mikopo hiyo. Kwa hivyo kina mama, kwa kutumia vikundi, wale ambao wana vikundi, mnaombwa kutumia fursa hii kwenda kujiandikisha na kuomba mikopo hiyo kutokana na biashara ambazo mnazo au mmejiwekea ili kuendesha mikopo hiyo na nyinyi kunufaika na mikopo hiyo. Napenda kuendelea kutoa pongezi kwa uongozi wa shirika, kwani natambua mmejipanga na kutekeleza afua zinazokisi utekelezaji wa malengo endelevu SDG, hasa suala la matumizi ya nishati safi. Aidha, natambua kuwa mmepanga kutoa mafunzo ya matumizi ya vifaa na kuhamasisha jamii kutumia nishati safi kwa lengo la kuboresha afya na kutunza mazingira. Serikali ipo pamoja nanyi katika jitihada mnazoanza kuzichukua na kutoa, ikiwa ni pamoja na kuratibu na kusimamia utekelezaji wa mpango kutoka elimu, kujitambua na haki za wanawake, pamoja na kutoa misaada ya kisheria manusura ya wahanga wa vitendo vya ukatili. Ndugu mkurugenzi, kwanza nizidi kukupongeza tena kwa pongezi nyingi sana kwa kuwa na mikakati imara unayoitoa na taswira na dira wapi unataka kwenda na kufikia katika kuhudumia jamii ya Watanzania. Aidha, nimesikia kwa makini wakati unawasilisha risala yako, nami ninaweza kubaini maombi hayo. Ombi la kwanza ni ushirikiano kati ya wanawake na viongozi wanawake wasio viongozi kwa lengo la kuwainua. Hilo niko tayari na niwaambie, wakati wowote mnapohitaji mafunzo au mnapohitaji tukutane kwa ajili ya kubadilishana mawazo, basi naomba tupeane taarifa na muda sahihi ili kuelezana yale yaliyokuwa muhimu ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Ombi la pili ni kushirikiana katika kutekeleza miradi ya kuunda masanduku ya kutolea taarifa za ukatili wa kijinsia kwa watoto mashuleni na rushwa ya ngono na vyuoni. Ombi hili nimelipokea, lakini pia niwaambie tuna madawati mbalimbali katika jamii, katika vituo vya polisi na sehemu mbalimbali tunatoa elimu kwa ajili ya vitendo hivi vya ukatili. Na mtu anapopata changamoto ya ukatili, basi asikae tu mwenyewe akasononeka rohoni moyoni mwake, na ile ndio inakuwa na madhara makubwa sana ambayo yatamuumiza hadi kufikia kupata msongo wa mawazo. Ukiona umepata changamoto ya ukatili, mshirikishe mwenzio, anaweza akakusaidia njia yoyote mbalimbali. Au kama wewe unaona labda wewe wenzangu wote sio, serikali imeunda madawati sehemu mbalimbali katika vituo vyetu vya polisi. Tunashirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, Katiba na Sheria kuhakikisha tunawalinda wananchi wa Tanzania. Tusikae na misongo ya mawazo. Ukiwa na lako litoe moyoni. Ukisema basi utafanyikiwa, na ukikaa nayo moyoni utaathirika. Tuwe wawazi tunapokuwa na changamoto, lakini pia tuwe wawazi tunapofika na yale matukio ya ukatili. Tusiwafishe ukasema huyu mtoto wa baba au mjomba au shangazi. Kila ukimhifadhi yule, basi ndo anapotuathiri zaidi. Tujitolee wanawake, tuwe wawazi, tutoe yale yote aliyokuwa na moyoni. Hata kama umeona jirani yako unampenda hivi, lakini kama kafanya tendo hilo ambalo ni la ukatili, linaumiza mwananchi, linaumiza jamii, basi jifikishe katika sehemu salama na hatua za kisheria zitachukuliwa. Sasa tumekaa vizuri sana na tumejipanga na wizara zote za kisekta kuhakikisha mambo haya tunashirikiana kwa pamoja, na lolote linalotokea basi hatua kwa haraka zinachukuliwa. Na mnaona sasa hivi matukio mengi ambayo na hatua za serikali zinachukuliwa na watuhumiwa wanapata kile wanachostahili. Kwa hivyo tujitahidini kushirikiana kuhakikisha tunampa rais wetu amani na utulivu na nchi yetu kuwa na salama na amani. Ombi la tatu ni kupata maeneo ya kuendelea mradi ya kilimo na ufugaji kama sehemu Ya utafsiri na maono ya Mheshimiwa Rais ya Mapinduzi ya Kijani. Ombi hilo pia nimelikubali, ni kuombeni tu tuhangaike kwa pamoja. Mtapoona hapa panafaa, basi tuleteeni ili tuweze kupata hati miliki na kufanya kazi zetu bila ya bughudha yoyote. Ndugu wageni waalikwa, kama nilivyoeleza awali, serikali hususan wizara ipo tayari kushirikiana nanyi katika utekelezaji wa afua zenu, na ndio maana mimi niko hapa leo. Na mimi kila nikiona wanawake wamekusanyika kwa pamoja, wanataka kuleta maendeleo, basi sisiti kuja. Na ndio maana sikutaka kupumzika, akasema leo Jumapili, nimechoka, sitokuja. Jana nimefika, nimetoka Kilimanjaro, nimefika Dodoma saa 6 usiku. Na leo nikasema nikamalize shughuli yetu. Wanawake ndo sisi. Kama sisi hatujajiwezesha, hakuna mwingine ambaye atatuwezesha.